Na watoto. Sasa kama umezaliwa Geita, bado uko Geita, umefanya nini na watoto Geita, lakini je, fanya tembea katika baraka zile. Tembea katika baraka zile Mungu ambazo ameziahidi, ukizifanya. Mungu akamwambia mkeo Sara, nitampa mtoto, naye utamwita nani? Utamwita Isaka. Sara naye alisema kutokea, alikuwa mzee wa miaka ngapi? Wasomaji wa Biblia,
60.
Miaka 90. Siku zake zilishakoma, hakuna namna ya kutengeneza mtoto tena, lakini Mungu wa ahadi akafanya kila kitu kurudi usichana ili Sara apate kuwa na mtoto. Haleluya! Yeah. Akarudishwa usichana, akarudishwa katika kila kitu ili Mungu aonyeshe ukuu wake. Sara akamzaa mwana Isaka. Leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Huo ndio uzao tunatembea nao. Wewe umetembea katika ahadi ya Mungu, wala mtu asikuhangaishe. Mwambie niko ndani ya ahadi, nitatoboa tu. Tena mimi nikisikia mtu anasema, nilikuwa nasikia wanasema ili watalimaliza, nawaambie acha Mungu awashangaze hawa watu. Haleluya! Maana hawajawahi kushangaza Mungu na hawajawahi kuona Mungu pamoja na kwenda kwao miaka ndani ya kanisa, lakini hawajamuona Mungu wa Israeli anaweza kutenda miujiza. Ndio maana leo watu wanahangaika mawazo. Kiona jambo kama hili wanasema, ameenda Freemason. Yaani Freemason ni nini? Freemason ina uwezo gani kuliko Mungu? Mungu Biblia imejaa ahadi za baraka. Nani abarikiwe katika wakati huu? Ni sisi tulio ndani ya agano la Bwana, tutabarikiwa. Na kutangazia kubarikiwa kwetu na Bwana. Bwana anaenda kutubariki, Bwana anaenda kufanya mambo makubwa. Tutajenga mashule na vitu vingine tutafanya. Alafu ndio waseme kabisa, yaani waacheni waseme, wakifikiri tunatumia Freemason, hatuna, hatuwezi kwenda Freemason. Freemason ni nini? Kitu kidogo tu, hicho ni kidogo. Hivi wewe unaweza ukaona moto unawaka, unakimbilia kwenye moto. Kimbilia mahali pa baraka, kimbilia mahali ambapo Bwana atakufanikisha, Bwana atakuinua, Bwana atakuinua. Bwana anakutoa mahali pa chini, anakupandisha juu. Kama hauna watoto, Bwana anakupa. Kama hauna mali, Bwana anakupa. Kama hauna kozi, Bwana anakupa. Kama walisema wewe, kama walivyosema wewe, suti ya mchungaji ile iko namna gani, Bwana analeta nyingi. Haleluya. Eti na nyinyi mtakubali mchungaji wenu waseme suti yake ni hiyo hiyo hapo, na kwenye kanisa kubwa la namna hii na watoto wote hawa. Kweli mnashiba hata suti ya 250,000? Wewe jamani, sitawashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi cha hela. Naona mama anapendeza tu. Ni kama kile kasichana ka miaka 28. Haleluya. Haleluya. Nafikiri tukimaliza kupaka rangi na kila kitu tunarenew ndoa yetu. Alafu mambo yanakaa mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu anaweza. Mwambie jirani yako Bwana ni mwema. Bwana anakwenda kutupa ushindi mkubwa. Unajua niweza kueleza maneno mengi, lakini acha niishie hapo. Naomba uliyekuja na mtoto Mpya na